Upasuaji wa moyo kwa njia zote mbili, kwa tundu dogo na tundu kubwa. Kwa hiyo kwa upasuaji wa moyo wa kufungua kifua tumeanza siku ya Jumatatu na tulitegemea kufanya operesheni 16 mpaka 20, na mpaka siku ya leo, siku ya Alhamisi, tumeshafanya operesheni 14 na kesho tunategemea kufanya operesheni nyingine 4 kwa kushirikiana na madaktari waliotoka Italy. Tumefanya operesheni nyingi za aina mbalimbali, lakini kuna operesheni kubwa za aina tatu ambazo sisi kama JKCI hatujawahi kuzifanya. Ni operesheni kubwa sana ambazo tumefundishwa. Wageni wetu wanapotutembelea wanatusaidia kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Operesheni kubwa kwa watoto ni kuziba matundu, kurekebisha mishipa ambayo haijakaa sawa. Katika kufanya operation za kurekebisha mishipa, kuna operation ambayo inaitwa Fontan ambayo tumefanya kwa mtoto aliyetoka Ethiopia, wale waliopita na sisi pale ICU wamemuona. Hii operation mtoto anazaliwa na upande mmoja wa moyo haufanyi kazi. Kwa hiyo ni operation ambayo inafanyika kwa hatua mbili. So hatua ya kwanza wanajitahidi kuchukua damu katika mishipa mikubwa miwili, ule ambao unatoa damu kichwani kupeleka kwenye mapafu. Baada ya hapo wanamwacha yule mtoto akue mpaka at least kuanzia miaka 2 na kuendelea, ndio anakuja kwa hatua ya pili. Hii operation inaitwa Fontan, ni operation kubwa sana ambayo inahitaji utaalamu na uangalizi wa hali ya juu. Kwa ile operation ya kwanza alifanyiwa mwaka 2015, alifanyiwa India, lakini JKCI wakati huo bado tulikuwa hatujafika hatua ya kufanya operation kama hiyo. Lakini operation ya pili ambayo ni kubwa zaidi sasa ni ile hatua ya final stage, amekuja kufanyiwa JKCI na imefanyika pamoja na timu ya Italy pamoja na madaktari wetu, na imefanyika vizuri. Mtoto aliamka pale pale baada ya operation na anaendelea vizuri, na tunaamini kwamba ataruhusiwa kurudi nyumbani kwao Ethiopia muda sio mrefu. Na tuna operation nyingine mbili ambazo pia hatujawahi kufanya, zinaitwa coarctation. Mtoto anazaliwa kwenye ule mshipa mkubwa wa damu kama kuna band. Kwa hiyo kunakuwa na mzunguko wa damu wa kuanzia upande wa kushoto kwenye miguu kwenda chini unakuwa haufanani na wa juu. Na operation hiyo ni kwamba unatakiwa uende pale kwenye ile band ukate na kuunganisha. Kwa hiyo ni operation ambayo ni hatari kidogo, lakini tunashukuru kwa kambi hii madaktari wetu wameweza kujifunza. Tumefanya mbili, moja tumefanya na wenzetu na iliyofuata imefanywa na daktari wetu, daktari bingwa wa watoto wa JKCI.
Kama nilivyotambulishwa, naitwa Dr. Godwin Godfrey Sharau, ni daktari bingwa upasuaji moyo watoto na mkuu wa kitengo cha upasuaji moyo watoto hapa taasisi ya Jakaya Kikwete. Kama mlivyoona, kwa wiki hii tumekuwa na tunafanya kazi na wageni marafiki zetu kutoka Italy, ambao ni watu tumekuwa tunafanya nao shughuli zaidi ya miaka 5 sasa. Kwa hiyo mara moja kwa mwaka wanakuja, tunafanya nao shughuli, then wakiondoka tunaendelea na shughuli zetu za kama kawaida. Na nafikiri ni moja ya process ya sisi kama taasisi kuhakikisha kwamba tunafanya vitu vyetu katika quality ya hali ya juu, tunaongeza uwezo wetu. Na ni kama wanavyosema kwamba ukiwa na marafiki, average ya wale marafiki watano tabia zao itakuwa ni sawasawa na wewe tabia yako, si ndio? Kwa hiyo ukijiunga na watu ambao wanapenda maendeleo ndio wakawa marafiki zako, basi automatically na wewe utakuwa maendeleo. Na sisi ndio maana tunapenda pia kujihusisha sana na watu ambao wamepiga hatua zaidi katika shughuli za matibabu ya moyo. Utaona tuko katika na nchi tofauti, mara tuko na Marekani, mara tuko na Italia, mara tuko na India ya. Na aim ni sisi kuhakikisha pia na sisi tunafika standard hiyo ya juu. Sasa katika wiki, katika operation ambayo tumeshafanya mpaka sasa hivi hawa wafikaji ni 13 kwa tokea Jumatatu. Na tunategemea kwamba leo tutamfanya mwingine wa 14 na kesho tutafanya wengine wa 4. Kwa hiyo 18 kwa ndani ya siku 5. Na katika operation tulizofanya ambazo labda ni mpya kidogo katika taasisi yetu ni hiyo operation ya aina ya Fontan. Ni kwa mara ya kwanza, ila ni Ni operation ambayo ni zinagawanyika. Kuna aina ya ugonjwa wa moyo ambao unakuta mgonjwa huyo anahitaji labda kufanyika operation labda 4 tofauti. Kwa hiyo ya kwanza inamtayarisha kwa operation ya pili, then ya pili inamtayarisha kwa operation ya tatu, na ya tatu ndio inakuwa labda ndio hitimisho.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.